Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii adhimu kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuendelea kutuunga mkono kila tunapowapa wito, kwa sababu kupitia nyinyi tunaweza kuzungumza na Watanzania kwa urahisi. Leo ninao ujumbe mahususi kuhusu mkutano mkuu maalum wa chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo, ninapenda kuchukua fursa hii kuutangazia umma wa Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla kwamba chama cha ACT Wazalendo kinatarajia kufanya mkutano mkuu maalum utaofanyika tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022 katika ukumbi wa Mlimani City hapa Dar es Salaam. Mkutano mkuu maalum umeitishwa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, mkutano huu umeitishwa ili kujaza nafasi za mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti wa chama taifa pamoja na nafasi moja ya mjumbe wa halmashauri kuu ambazo zipo wazi. Sababu ya pili, mkutano mkuu maalum utazindua rasmi programu ya ACT Kiganjani ambayo inalenga kufanya mageuzi ya uendeshaji wa chama chetu kukiendesha kisasa. Na sababu ya tatu, mkutano mkuu maalum utazindua programu ama utaratibu wa kuisimamia na kuiwajibisha serikali nje ya Bunge. Kwa kama nilivyotangulia kusema, mkutano huo utafanyika Mlimani City tarehe 29 ya mwezi wa kwanza. Lakini mkutano mkuu wetu kwa mujibu wa katiba utatanguliwa na matukio mengi kabla. Kwa hiyo ratiba ya matukio itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, kutakuwa na kikao cha kamati kuu ya chama ambacho kitafanyika tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, nacho kitafanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Kikao kitafanyika kuanzia saa 3 asubuhi. Tukio la pili ni tukio la halmashauri kuu ya chama taifa ambayo nayo itafanyika katika ukumbi wa Mlimani City katika tarehe ya 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Halmashauri kuu ya chama taifa itaanza saa 3 asubuhi. Baada ya halmashauri kuu ya chama kutakuwa na tukio la mdahalo wa wagombea. Kama nilivyotangulia kusema, mkutano mkuu utajaza nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa ambao watakuwa wameteuliwa na halmashauri kuu wataandaliwa mdahalo maalum ili waweze kujinadi mbele ya wanachama, mbele ya Watanzania na mbele ya viongozi, na ni tukio ambalo litakuwa wazi kwa umma kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo tukio la mdahalo litafanyika kuanzia saa 10 jioni siku hiyo hiyo ya tarehe 28. Baada ya mdahalo tutakuwa na tukio la uzinduzi wa programu ya ACT Kiganjani. Litafanyika siku hiyo hiyo ya tarehe 28 katika ukumbi huo huo wa Mlimani City kuanzia saa 1 usiku. Kwa hiyo tarehe 28 tutakuwa na halmashauri kuu ya chama taifa hapo hapo Mlimani City itayofuatiwa na mdahalo wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti na makamo mwenyekiti hapo hapo Mlimani City kuanzia saa 10, na usiku saa 1 tutakuwa na uzinduzi wa programu ya ACT Kiganjani. Tarehe 29 ndio utakuwa mkutano mkuu maalum wenyewe, utafanyika katika ukumbi wa Mlimani City Kuanzia saa 3 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndiyo ratiba ya mpangilio wa vikao na matukio kuelekea katika mkutano mkuu maalum. Jingine muhimu ni kwamba mbali ya